Naam, suala jingine linasema, anasema mwenye suala, nilitoa kiapo kwamba mfanyakazi wangu wa nyumbani sitamruhusu tena kutoka ijaza baada ya kusikia mambo yake ayafanyayo nje. Baadaye nilihisi vibaya kwa kiapo hichi. Je, nini hukumu yake ya kuweza kubadilisha haya maneno yangu? Jawabu ni kwamba ikiwa umekula kiapo kwamba hutampa ruhusa, basi bila shaka kiapo hicho unatakiwa ukichunge, isipokuwa ukiona ni kheri ukivunje. Kwa mfano, umeona kwamba utamdhulumu na yale ambayo ulikuwa unafikiria kumbe sivyo, basi hapana neno kukivunja kiapo chako. Lakini utapokivunja kiapo unatakiwa ufanye kafara, kafara ya yamin. Kwa hivyo katika hali kama hii, kwanza utamruhusu atoke ili ukivunje kiapo chako, kwa sababu kiapo kinafanyiwa kafara baada ya kuvunjwa. Kwa hivyo ukiwa unaona ni kheri na ni bora kukivunja kiapo chako na umruhusu atoke ijaza kama ni haki yake, basi mruhusu kwanza atoke, iwe umeshavunja kiapo chako, halafu ndio itakuwajibikia kufanya hiyo kafara ya yamini. Na kafara ya kiapo kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, yani ni kulisha maskini 10 au kuwavika au kumwachia mtumwa mmoja huru. Yule ambaye hakuweza hayo, hakuwa na uwezo wa kufanya hayo, ndio afunge siku 3. Kwa hiyo hapa pana tanbihi. Wengi katika watu wanadhania kafara ya kiapo ni kufunga siku 3, lakini inavyotakiwa kisheria kama ilivyokuja katika hii aya ni kwamba mtu kwanza awe analisha maskini 10 ikiwa ana uwezo, au awavike. Na kuwavika kama walivyosema wenye ilmu, hata nguo moja moja akimpa kila mmoja inatosheleza, au kumwachia mtumwa huru, ambalo hili kwa sasa hivi haliwezekani, hakuna watumwa tena. Kwa hivyo atakayeshindwa na haya matatu au mojawapo, yani katika haya matatu, ndiyo atafunga siku 3. Lakini yule ambaye anao uwezo wa kulisha maskini 10 au kuwavika, haruhusiwi kufunga iwe ndiyo kafara ya yamini yake. Kufunga ni kwa yule ambaye hawezi kulisha maskini 10 au kuwavika. Kwa hiyo kuwalisha maskini 10 ni kumpa kila maskini mmoja nusu pishi au vibaba viwili, kwa kauli ambayo inategemewa kwetu, kwa sababu kuna baadhi ya wenye ilmu katika madhahibu nyingine wanasema ni kibaba kimoja. Kwa hivyo kwetu sisi ni nusu pishi, yaani vibaba viwili, au kwa vipimo vya kisasa ni kilo 1, ikiwa ni mchele kilo 1 na gramu kama 25, yaani kilo 1 na kama gao kidogo tu zinatosha, sio kilo 1 na robo, kilo 1 na gramu 25. Na ikiwa nataka kutoa thamani badala ya kutoa mchele, basi wamesema wenye ilmu aongeze kidogo ili kuchukua hadhar, kwa sababu asli ni kutoa chakula, lakini ukimpa mtu kima hicho chakula itabidi kwanza ahangaike kwenda kukitafuta, na huenda akakipata mbali, huenda akakipata karibu, huenda bei ikawa sio. Kwa kutokuzingatia yote, wamesema bora mtu atoe ziada, na kuna kauli kwamba riali na nusu kwa mfano hapa Oman inatosheleza. Na Sheikh Humud Sawafi mara nyingi akiulizwa anasema bora mtu atoe riali 2, na kwingineko mtu anaweza kukisia akitoa ziada kidogo, ndivyo inavyotakiwa. Ama nguo kama tulivyosema, ikiwa tampa kila mmoja nguo moja moja, kama imechagua kutoa nguo inatosheleza. Asiyeweza kulisha au kuvika maskini 10 ndio atafunga siku 3. Wallahu a'lam.